Bwana ni Demokrasia na Wana kutoka Haswa TV. Nami ni ripota wako Abdu Amlani, balozi wa mtaa. Nyuma ya kamera yuko dada yangu Hadija Waziri. Leo tumeibuka maeneo ya hapa wanapaita kijiwe utaani, si ndio? Wako na mzee wao. Mzee, shikamoo. Safi mzee, ningependa nikufahamu tu kwa jina lako kwanza.
Naitwa MZEE Mpeta.
Anaitwa MZEE Mpeta. Bwana wazee huko inakuwaje? Shwari? Kama kawa. Amani amani. Sawa, mimi naitwa Abdu Amlani, natokea Haswa TV kupitia kipindi cha Demokrasia na Wana, kipindi ambacho vijana tunazungumza kuhusu demokrasia. Vijana tunadadavua, tunachambua masuala mbalimbali yahusiayo demokrasia. Kwa hiyo nawaomba muda wenu mchache sana, kwa pamoja tudiscuss kuhusu masuala mbalimbali ya kidemokrasia, nondo za kawaida za kishikaji, lakini pia kupitia kipindi hiki hapa tuko na mzigo wa zawadi. Begi langu mmeliona hilo hapo, lina mzigo wa zawadi. Kwa hiyo mwishoni tutamaliza kwa challenge ya maswali na majibu. Atakayeweza atachukua zawadi. Zawadi zimedhaminiwa na Kidamihalo Complex, mabingwa wa kabumbu hapa mjini. Kwa hiyo mzigo wapo, naomba tusikilizane kwa makini. Nimefurahi sana nimemkuta mzee hapa, na mzee atatufungulia kwa ufupi yeye anaelewaje kuhusu neno demokrasia.
Demokrasi ni ile ambayo maamuzi ya watu waliopo wenyewe baada ya kukubaliana kufanya jambo fulani, na wakaliwekea sheria au mikakati na wakaweka taratibu za kuweza kufanya mambo yao, kwa sababu hayaendi kitawala, yanakwenda kiongozi, na uongozi wote unataka uwe na demokrasi, wala sio utawala au wala ufalme.
Nadhani tumemwelewa mzee wetu. Tumemwelewa. Tutakuwa tunatembeza mswaki kwa kila mtu unamfikia. Mzee alishawahi kujitambulisha tangu zamani. Mwingine wakati unapokea kabla kuchangia hoja yako kwa mara ya kwanza, jitambulishe ili watazamaji wetu wapate kukufahamu. Swali letu linalofuata, vijana wana nafasi gani katika demokrasia? Nani anaweza kuchangia katika swala hili? Vijana wana nafasi gani katika demokrasia? Nafasi ya vijana katika demokrasia ni kubwa kiasi gani? Wewe vile ambavyo unafahamu, mzee wangu hapa na kuona nalipa namba yako. Shusha nondo.
Asante. Kwa jina naitwa Mahmudu Mohamed almaarufu Oma. Vijana katika demokrasia wapo kwenye kuongeza nguvu, maana huwezi kutegemea kiongozi kama kiongozi aweze kuwasimamia labda au kuwaongoza vitu fulani. Vijana wenyewe tunapata power na uwezo wa kuongoza, kuwasaidia wazee wetu, na vile mimi kiufupi.
Amesema vijana kazi yao ni kuongeza nguvu tu, kwa hoja yake yeye. Mwingine anasema vijana tuna nafasi gani katika demokrasia? Mkuu pale na kuona kabisa una madini unataka kuyatema, yateme, kuwa huru, yateme.
Kwa jina naitwa Ramadhani Abdalla huko Blani Funga Funga. Vijana ndio muhimili wa demokrasia wa baadaye. Nikisema baadaye, baadaye ni kizazi cha tegemezi. Ni mfano, kijana ni kuanzia umri wa miaka 18 na kuendelea. Kwa hiyo demokrasia ni maamuzi ya watu wengi, ndio maana demokrasia. Kwa hiyo kijana ndio muhimili wa baadaye wa demokrasia. Leo hii kwa mfano mzee wetu hapa MZEE Mpeta, kwa hiyo saizi tena akashakuwa mzee. Kwa huyu akija kufa, kama vijana hakuna wakaelewa demokrasia, kwa hiyo demokrasia inakuwa haipo. Kwa hiyo kijana ndiye muhimili wa baadaye wa demokrasia. Kwa hiyo kijana ana nafasi kubwa kwenye demokrasia kuliko mtu mzima ama ni mzee.
Nimependa umemgusia legend hapo. Umemgusia legend. Sasa nataka niulize kitu chengine hapa. Kwa nini vijana wengi hatuingii katika michakato ya kidemokrasia? Kama masuala kama uchaguzi na masuala mengine mengine. Tunahisi changamoto hasa ni ipi? Mzee wangu, kwa uzoefu wako, unahisi vijana wana changamoto gani na kwa nini hawashiriki sana kwenye masuala ya kidemokrasia?
Kwanza uhaba wa elimu, kwa sababu wanataka wapate elimu kwanza ya kupiga kura. Wakishatambua elimu ya kupiga kura, basi itakuwa ni rahisi wao kufanya uchaguzi. Hilo moja. Halafu pili, vijana wenyewe hawajiamini. Vijana kama vijana kujiamini kufanya mambo fulani fulani bila kusimamiwa, tumezoea katika hali hiyo. Lakini kama wanatokea vijana wakajisimamia wenyewe, wakatazama changamoto zao kitu gani, Basi wanasimamia uchaguzi tu, na wangekuwa tayari kumtazama kijana gani anaweza kuwa tayari kuwaongoza na kuwapeleka mbele, kwa sababu vijana ndio chachu ya taifa. Kila taifa kama halina vijana, hilo taifa linakuwa taifa mfu. Mataifa yote lazima yawe na vijana. Sasa vijana watakuwa wawe chachu na wao ndio wanaweza kusolve changamoto.
Vijana, tumemsikia mzee. Tunakubaliana na yeye kwamba vijana hatuna hamasa. Tunakubaliana na mzee kwamba vijana tumelala. Hapo nakusikiliza.
Sina
Unakubali?
maneno, nakubali.
Amekubali mzee, vijana hatuna hamasa. Mzee wangu hapa yuko busy na simu yake, nataka nione na yeye hana hamasa. Hivi ni kweli vijana hatuna hamasa kushiriki kwenye masuala ya kidemokrasia?
Vijana tuko bize sana na maisha saizi. Demokrasia tunaona yani swala la uchaguzi hivi tunaona kama halituhusu. Kwao ni sahihi alivyosema mzee.
Je, ni sahihi kusema vijana uchaguzi hautuhusu, demokrasia haituhusu? Ni sahihi tukisema hivyo?
Ya, ni sahihi. Sababu tupo busy sana vijana na kazi, tunakimbiza dunia. Ni sahihi.
Mzee wangu hapa amezungumza kitu kimoja ambacho nadhani tunaweza tukawa hatujamuelewa vizuri. Demokrasia amesema ni namna ambavyo watu tunajiongoza kwa urahisi sana, si ndio? Je, kama vijana tuko bize sana na maisha, nani atatuongoza? Na vipi kama wanaotuongoza wakawa wanapanga vitu ambavyo sisi vinatuzuia kwenye harakati zetu za maisha? Hatuoni kuna sehemu itatuasili hili swala?
Mimi kwanza napinga ili swala kwamba vijana tuko bize na maisha kuliko demokrasia. Mimi swala napinga kwa sababu kila kitu misingi inaanza ni chini alafu kwenda juu. Kama nyumba inaanza foundation. Huwezi kusimamisha nyumba kama hujachimba msingi. Huyu huwezi kwa sasa hivi kumwambia aipende demokrasia aache kutafuta maisha kwa sababu hajaandaliwa. Umenielewa eh? Huyu anatakiwa mtu aandaliwe toka akiwa mdogo, pa kupita hapa na hapa na hapa. Sasa hivi huwa na majukumu yake, huwezi kumwambia sasa hivi demokrasia nini, kwanza hakuelewi. Kwa hiyo mimi naamini misingi haijawekwa kwa vijana kwa ajili ya demokrasia. Kila mtu anaangalia maisha yake.
Vijana hatuna misingi ya demokrasia. Tunarudi katika hoja ya mzee kwamba vijana tunakosa elimu, si ndio? Labda kwa kuwa tuko na mzee wetu ambaye anahusika katika malezi yetu, labda mzee angewahi kutukumbusha kitu. Labda aidha itakuwa ni upande wetu kama vijana kuna sehemu tumeikimbia hii elimu, au wazee wetu wameshindwa kutupatia hii elimu. Mzee, unadhani changamoto ni nini hasa mpaka vijana wanakuwa hawajaandaliwa katika kutumikia demokrasia?
Zamani demokrasia ilikuwepo katika nchi hii. Wakati wa chama kimoja walikuwa vijana wengi, kulikuwa na chipukizi, kulikuwa na vijana watano, kulikuwa na chuo cha chama cha TANU pale Kivukoni ambacho sasa hivi ni chuo cha Mwalimu Nyerere. Ilikuwa ukitoka JKT lazima upitie pale chuoni ukapigwe msasa kidogo. Kama sisi sio kama makada jina tu. Siku hizi mtu anamsikia mtu anaitwa huyu kada, lakini hakupita chuoni, hajui chochote, wala hatambui nchi na kwenda wapi, hajui uraia wake, shuleni kwenyewe vile ndo matata matata amekimbia. Sasa inakuwa si rahisi kuitambua demokrasia. Bahati mbaya watoto wa kizazi hiki cha kuanzia mwaka 85 kuja huku na demokrasia imetukuta kunako mwaka 2000. Vizazi wa 2000 vinakimbiza shilingi tu, havijui chochote wala uko mbele tunakokwenda. Wanafikia vijana kuambia bana, afadhali vije vita mara elfu, labda tunaweza mambo yetu akawa mazuri. Wanafikiri labda ikitokea vita wao hawafi, watakimbilia kupola tu madukani na kufanyaje. Lakini kushika uongozi ili waweze kujiongoza wanakataa. Baadaye anapochaguliwa kiongozi mzee ambaye hajiwezi, anakuja anawapeleka peleka tu, wanalalamika. Wakati wenyewe hawataki kujihusisha. Wajihusishe. Kama hukuhusishwa wewe jihusishe. Kama sasa hivi kuna mpango huu wa kujiandikisha wapiga kura. Vijana wengi sidhani hapa kama ushajiandikisha au wana dhamira. Tarehe ikifika
Waulize mzee, wakamate vijana wako.
tarehe 11 mwezi huu tutaanza kujiandikisha hapa mkoa wa Pwani, hususan wilaya ya Mafia. Sidhani kama kuna kijana ana dhamira hapa. Na wengi wengi wao dhamira wala hawatambui ni tarehe ngapi kutakuwa na uchaguzi. Sasa si rahisi wao kuwa wanachachwa demokrasia, watakuwa wanaburuzwa buruzwa tu kwa sababu wenyewe wanataka kujiburuza.
Lakini tukizungumzia vijana hawatambui hata tarehe ya kujiandikisha. Sio kwamba kuna tatizo katika mifumo ya utoaji taarifa?
Serikali inapitisha vipaza sauti kila siku hapa. Mwishoni jana tumetangaziwa wazee, vijana wa umri kuanzia miaka 18 kwenda mbele wakajiandikishe ifikapo tarehe 11 mwezi wa 10. Lakini vijana wakawa wanashughulika na mambo yao ya muziki tu na vitu, wala hawana habari yoyote. Labda vijana kuambia kuna mpira leo Manchester inacheza na Liverpool, basi vijana mabandani wamejaa. Lakini masuala kufuata demokrasia hawana. Isipokuwa kulalamika wanajua.
Mzee wangu anatuchallenge. Jamani, mzee anatuchallenge. Mimi nataka hii vita tusikubali hivi kirahisi, si ndio? Kweli tunakubali kwamba vijana tumepoa na hatutaki kugusa kwenye siasa. Tunakubaliana na mzee kwamba vijana tumepoa, tatizo ni letu.
Ndio.
Mimi naamini sio tatizo letu.
Shusha nondo, shusha nondo. Unaamini kati ya vijana na wazee ni nani wameharibu mpaka vijana tunakuwa hatuwezi kujishirikisha kwenye siasa?
Mimi naona wazee wetu sisi ndio wametutoa kwenye siasa. Kwa sababu mimi kama mimi au kama ndo MZEE Mpeta jinsi alivyo, kama yeye ndo anakuwa kiongozi kule juu. Mimi kwa kuwa nimezaliwa sijui na mtu mwingine nje na familia yake, kwa hiyo mimi hawezi kunihusisha na kitu chochote kwenye siasa. Kwa sababu nina imani nikipata labda uongozi pale kwenye nini nitapata 200 200 nitaendesha familia yangu. Yaani of course kwamba kama sijazaliwa kwenye familia ya uongozi siwezi kuhusishwa kwenye siasa. Changamoto ndio iko hapo. Lakini kama tungeenda kama demokrasia inavyosema kwamba kila mtu ana haki na wajibu wa kutumikia taifa hili kisheria, basi wote sisi tungekuwa tunaipenda siasa. Mfano kama mimi tukiangalia historia yangu ya maisha nilivyokuwa nasoma, nilikuwa naipenda sana CCM. Na sio CCM, nilikuwa napenda sana siasa. Niliingia kwenye umoja wa vijana. Sasa kwenye umoja wa vijana tulivyoenda, lakini nikaingia kwenye umoja wa vijana, waliokuwepo pale wote wenzangu, wazazi, wazee wao ni viongozi wa chama. Mimi peke yangu hakuna baba sijui nani, baba mkubwa sijui mjomba sijui nani, hayupo katika chama, hana uongozi wowote. Kwa hiyo pale ilipita uchaguzi kwamba natakiwa watu wawili wawakilishe katika umoja wa vijana upande wa mwenyekiti. Mimi ile nafasi sikuipata. Walioipata ndo wale wale, bwana huyu mtoto wa mwenyekiti, sijui mtoto wa diwani, sijui mtoto wa nani. Kwa hiyo mimi nitaipenda vipi demokrasia? Siwezi kuipenda kwa sababu haitendi haki katika kwa vijana. Mfano kama huyu utamwambia akachague nini? Leo hii ukamwambia bwana akajiandikisha akae foleni pole aache kupiga bodaboda. Lakini huyu angeandaliwa au mimi ningeandaliwa toka mwanzo kwamba kuna misingi hii na hii na hii na hii, unatakiwa ujitambue. Demokrasia ni ya wote, na wewe una haki uulize na uchague kitu ambacho unachokihitaji na unachokipenda. Kwa hiyo sisi vijana, wazee sisi wameanza kutubananisha toka mwanzo, kwa hiyo mpaka sasa hivi hatupumui. Kwa hiyo cha msingi sisi vijana tulichokifanya sisi, tuache wenyewe wazee wafanye mambo yao. Sisi tunahangaikia maisha yetu na familia yetu, tunapaki bodaboda, tunapakia abiria ili familia iende. Kwa hiyo sisi tumewaachia wao kwa sababu wao hawatutaki, na sisi tumeamua kuachia wao demokrasia waiendeshe.
Bwana, mimi ni Abdu Amrani, balozi wa mtaa kutoka Haswa TV. Mjadala bado unaendelea hapa Kijiwe Utani. Mzee wangu amerudishiwa kete. Vijana wanasema tunakuachia wewe. Mzee unasemaje? Changamoto ni nyinyi, changamoto ni vijana.
Changamoto ni vijana. Kila siku huwezi ukapanda mdimu ukazaa maembe. Hawa vijana bahati mbaya wamekosa maadili ya vyama. Maadili ya kupenda demokrasia hawana tangu mwanzoni. Kwa sababu ukikipenda chama, kwa mfano mimi nimeanza kukipenda chama nikiwa tangu shule ya msingi mpaka sekondari. Hapa Mafia mimi sina baba wala mama, lakini nimekuwa kiongozi kwa muda mrefu na sina mtoto kiongozi wa chama chochote. Na nilichaguliwa na watu wa Mafia na wakanipokea watu wa Mafia kuanzia ngazi ya mwenyekiti wa kitongoji mpaka mkutano mkuu taifa. Nishakuwa diwani wa kuchaguliwa na waziri. Nishakuwa diwani wakati mawaziri wanachagua madiwani. Mimi nilichaguliwa kuwa diwani hapa nikawakilisha Mafia. Nimemwakilisha waziri Paul Bomani. Hanijui, hanifahamu. Na sina mama sina nani, isipokuwa kwa nilikipenda chama na chama kikanipenda. Huwezi ukakipenda chama halafu ukawa unashinda katika bodaboda kutwa nzima, hata ukiambiwa twende Ukasikilize hoja tu, hata mkutano ukasikilize. Si lazima wakikimbilie chama cha CCM kama walivyozoea, kwa sababu chama dume na chama kizazi, chama mlezi ni Chama cha Mapinduzi, inabidi wakitupie lawama. Lakini kuna vyama vingi, hata hivyo vyama vingi vyenyewe hawavikimbilii, isipokuwa wakiambiwa wakusanye bodaboda, kuna maandamano leo waingie barabarani kuipinga serikali ya Chama cha Mapinduzi, basi wanakuwa mwepesi kwa kudanganywa ili uende wakaihalifu serikali. Ni kubabaishwa tu na kudanganywa. Wanafikiria wao ndio demokrasi kuingia barabarani. Wangekuwa wanakitaka chama chao, hata siku moja leo waulizi hao kuwa kama katibu wa chama hapa nani, wakakutajia katibu wa chama fulani au mwenyekiti wa chama nani, hawezi wakamtambua. Na chama chenyewe kusudi lake hawakitambui. Wao wanafikiri labda kule chama kunalipwa pesa. Hakuna pesa kule. Pesa wanalipwa watendaji. Kama kijana wangu kasema kulikuwa na nafasi ya mwenyekiti, mwenyekiti halipwi mshahara. Kama alikuwa anafikiria labda mwenyekiti analipwa mshahara, kule kuna posho za vikao kama vitatokea. Isipokuwa ukijipeleka kule mwenyewe na ukipenda chama chako na ukipenda nchi yako, basi wakati ule kile chama kitakuona na juhudi. Nafasi zipo nyingi. Leo tulikuwa tunawalea vijana kwa ndani ya JKT. JKT vijana sasa hivi wanaikwepa. Wengi wanaikwepa. Leo pale pana matangazo ya kwenda kuchukua fomu wajaze kwa ajili ya JKT. Kila mkoa umegawiwa nafasi zao na kila wilaya kuna nafasi zao, lakini vijana wangu hapa wametangaziwa juzi, hakuna sidhani kama kuna mmoja ambaye akishakwenda pale. Hawendi, wanajitupa mwenyewe. Sasa usipojipenda mwenyewe akupende nani? Jipende upendeze.
Mzee wangu, mimi naomba nikukatishe. Naomba nikukatishe mzee, nirudishe mic upande wa vijana. Vijana wanasema wazee mnawabania bwana. Mashimo ya makoto yanapotema kwenye siasa, wazee mnawabania. Mzee anasema vijana wenyewe nyinyi wenyewe kwanza mna tamaa, mnataka kutamani tamani sana hela, lakini pia hamuelewi misingi hata ya vyama. Mzee wangu, umepokea simu? Haya, sawa, narudi hapa. Mkuu, unasemaje? Unakubaliana na mzee au unasema wazee bado ni wabinafsi, kuna sehemu wametuminyia batani?
Mimi nilitoka hapa, kwa hiyo sijajua ilikuwaje.
Sawa, tunarudisha kete kwa mkuu hapa. Unasemaje, vijana hatushiriki kwenye siasa kwa kuwa wazee wanatubania au ni changamoto ni sisi wenyewe?
Ah, bwana mimi hata sielewi kwa sababu mimi nilitoka hapa, si unaona mimi ndo kwanza nimeingia.
Anasema ndo kwanza ameingia. Sawa sawa, sio issue, sio kuingia. Issue tunasemaje kuhusu mjadala wetu? Ni vijana ndio tatizo. Nimeombwa huku, nimeombwa huku, naomba niweke mezani.
Bismillah. Kwa jina naitwa Shaibu Mtweja. Mimi naona tatizo inaweza ikawa kwa kwetu sisi wenyewe vijana, kwa sababu hata wewe kijana unapojiingiza kwenye siasa, inatokea vijana wale wenzio wakwambia, ah, wewe unapenda penda siasa, masuala ya kizee hayo na nini. Kwa hiyo wewe kama ushajiingiza kule ukajiona, ah, na mimi nitatengwa na labda vijana wenzangu, na wewe unafanyaje? Unajitoa kwenye siasa. Kwa hiyo mimi naweza kusema nikaungana na mzee pale alivyosema kwamba sisi wenyewe vijana tunachangia kuto kuipenda siasa, kwa sababu unapojitokeza, mfano hata mimi mwenyewe nishawahi kugombea kipindi cha nyuma baadhi ya sehemu kwenye chama nilipata, lakini baadhi ya wenzangu niliokuwa nakaa nao vijiweni au sehemu ninazokaa wanaambia, ah, huyu anapenda sana mambo ya kizee. Yani ukiingia kwenye siasa unaonekana unapenda sana mambo ya kizee. Kwa hiyo inawezekana sisi wenyewe vijana tunasababisha kuto kuipenda siasa yenyewe.
Mkuu, unakubaliana na huyu bwana kwamba siasa ni mchezo wa wazee?
Kusema ukweli sisi vijana nyendo, kifupi sisi vijana nyendo tumelala.
Unakimbia swali. Unakubaliana na mimi siasa ni mchezo wa wazee?
Sio kweli.
Tunakubali kwamba siasa ni mchezo wetu sote.
Bwana, mimi nakataa, mimi nakupinga blaza hiyo hoja kwa sababu zifuatazo. Hivi leo nakutolea mfano mmoja. Hivi mwanao akiwa mwizi nani wa kulaumiwa?
Wewe.
Mwanao mwizi nani wa kumlaumu?
Hakuna mzazi
Ngoja kwanza nijibu kwanza swali. Mwanao mwizi nani wa kumlaumu?
anayependa mwana mwizi. Mwenyewe pamoja na jamii na
Nani wa kumlaumu? Mwanao leo hii mwizi.
laumu mwenyewe mwizi.
Wa kulaumiwa wewe.
Kabisa napenda mwanangu mwizi.
Kwa sababu wizi kwanza unajifunza ndani.
Hamna.
Umechukua samaki wewe unamchekea tu.
Naweza
Mara umefua nguo nini yako, boxer yako kachukua wewe unamchekea tu. Alafu dakika mwisho ndo anakuwa jambazi. Wewe ndo wakulaumiwa, na sisi wakulaumiwa ni wazee, kwa sababu toka mwanzo demokrasia hakutuingiza sisi. Umenielewa? Wao walikuwa wenyewe tu. Kwa hiyo leo hii sasa hii tatizo lishakuwa nayo affected, tunaanza kulaumiwa sisi vijana tuipende demokrasi. Kumbe tatizo ni wazee.
Hawajajenga misingi. Wewe leo hii huyo hapa huyo huwezi kujiandikisha kwamba leo akajiandikisha, kwa sababu hata wanavyosema mawazo ya bwana kwenda kujiandikisha hayapo kichwani kwake. Kwa sababu gani? Hajatengenezwa misingi toka mwanzo. Lakini huu kama angetengenezwa misingi ya demokrasia akaielewa nchi yake, leo hii kila mtu angekuwa na msimamo. Mfano Kenya, kwa nini watu wanaandamana? Kwa sababu wale wana demokrasia, washaandaliwa misingi. Kwa hiyo wewe huwezi kumburuza. Lakini huyu hapa huyu uongoze vibaya, uongoze vizuri, utajua wewe mwenyewe. Yanachoangalia kupata 200 kuendesha familia yake.
Bwana, mimi naomba niurudishe tena mjadala. Nimfunge kwanza hapo kwenye kete ya vijana na wazee. Tulifunge hili. Lakini nitaka ni tugusie kitu kimoja. Tatizo tayari tumeshakubaliana wote, tunakubaliana kwamba kuna tatizo vijana kushiriki katika masuala ya demokrasia. Wote tunakubali, si ndio? Nini tunakiendea saizi? Tufanye nini vijana wengi waingie katika demokrasia? Tufanye nini?
Kikubwa tupeane hamasa.
Kikubwa tupeane hamasa. Unasema tufanye nini ili vijana waingie kwenye demokrasia?
Hapo mimi naona kama tupewe mafunzo kidogo, sababu vijana wengi sana tupo mbali na ile jambo. Tupewe mafunzo sababu wengine hapa mpaka sasa hivi hatujui nini maana demokrasia, yaani hatuelewi kabisa yani. Kwa inabidi tupewe mafunzo.
Anasema tupewe mafunzo. Mkuu hapo unasemaje? Tufanye nini ili vijana wengi zaidi washiriki katika demokrasia?
Tupewe mafunzo na sisi wenyewe vijana tunapokuwa, yani akijitokeza mmoja anaingia atakayeingia kwenye siasa, wasitokee baadhi ya vijana wengine au hata wazee kuwabeza wale wanaingia kwenye siasa, kuonyesha kwamba yani wale wanaingia kwenye michezo ya au kwenye vitu vya watu wazee.
Yaani kwa Kiswahili rahisi, hoja yako ni kwamba tuondoe imani kwamba siasa ni kitu cha wazee na tusiwakatishe tamaa vijana ambao wataingia, si ndio? Mkuu hapo, naomba niende kwa mzee wangu alafu nitarudi kwako. Mzee, unasemaje? Vijana wafanye nini au kama Watanzania tufanye nini kuhakikisha vijana wengi zaidi wanahusika katika demokrasia na masuala mazima ya siasa?
Tatizo liko kwa vijana wenyewe, kwa sababu hata sasa hivi ukiandaa kambi ya vijana, juzi tulikuwa na kambi ya vijana hapa, wametangaziwa vijana wa wilaya ya Mafia, ilifanyika hapo shuleni hapo Dongo, wachache tu waliokwenda, na bahati nzuri baadhi yao tumewachukua tumeenda nao Dodoma, lakini hao hapa Mafia vimewashinda kwenda kujiandikisha tu kama hii kijana kukaa kambini ili wapate ufundishwe siasa, imeshindikana. Tuchukue wilaya yetu ya Mafia, mbunge wetu ni mbunge katika wabunge watoto, yeye ni mtoto kulikoni wote wabunge wanaume katika Tanzania hii. Huyu Omari Juma Kipanga ni mdogo sana kulikoni wote. Yule ni kijana, uwe mfano. Yeye hakuibuka hivi hivi, aliomba mwaka 2010 akakosa, 2015 akakosa, akarudi 2020, Mungu kamjalia kashika nafasi. Na baada ya kushika nafasi na uwaziri ameupata. Sasa vijana mfanyoje?
Tuwafanye nini sasa vijana?
Vijana wahamasike. Wazungu wana msemo wao, wanasema hivi, unaweza ukamchukua punda kumpeleka mtoni, lakini huwezi kumlazimisha kunywa maji. Siasa ni jambo la hiari, lazima mtu alipende. Akishalipenda basi hamna tatizo. Mbona vitu bodaboda hawakuzaliwa na mapikipiki hawa, lakini walijifundisha kwa kupenda kuendesha bodaboda, wakafundishwa wakawa wanajua kuendesha bodaboda mpaka tunawaamini, wanatubeba, wanatupeleka kila mahala, inawasaidia kupata visenti. Lakini kila kitu ujifundishe na ukipende mwenyewe. Hakuna mzazi yoyote amchukua baada ya kuzaliwa akamkabidhi na bodaboda baada ya siku ya kuzaliwa. Hapana, walikuwa hawa kwanza.
Anasema vijana waipende siasa. Hivi kwa nini? Labda nataka niweke kitu kimoja sawa wakati tunaendelea. Siasa ipo kwa ajili yetu sisi kama nchi kuendelea. Demokrasia ipo kwa ajili ya utawala bora. Simple hivyo. Manufaa ya kwanza ukijihusisha na siasa, ukijihusisha na demokrasia ni kupata utawala bora. Sawa. Kwa hiyo ukiwepo pale ukiwa utawala uko mzuri, hiyo inatosha kwako. Kwani tunahitaji sana pesa, tunahitaji sana vitu ambavyo nje ya hizi ndio tatizo linaibuka kama ambavyo mzee ametangulia kusema. Naomba tuende katika hoja ya pili, hoja ambayo tuko katika kipindi cha uchaguzi, tunaelekea kwenye kipindi cha uchaguzi. Pamoja na ukweli kwamba vijana wengi bado hatuhusiki katika siasa, lakini vijana tunahitajika katika nafasi za mbalimbali za maamuzi na uongozi, si ndio? Tunakubali hili. Vijana tumejipangaje kwenye kuelekea huko? Kama vijana tumejipangaje kuelekea katika swala la uchaguzi? Mkuu kule ulisema uliwahi kugombea nafasi fulani kwenye chama. Nataka nikuchallenge, uko tayari kugombea nafasi nyingine katika kijiji ama kitongoji katika uchaguzi huu?
Sipo tayari kugombea.
Anasema yuko tayari, tutarudi. Nani kati yetu yuko tayari kugombea kama kijana katika uchaguzi? Hakuna. Sawa, namrudia maiki hapa.
Mimi naona wote wana uwezo na wako tayari kugombea katika ngazi zote za uchaguzi, isipokuwa kila mtu hapo ukimwambia anakuambia huko, anakuambia kwa sababu gani? Hajaandaliwa kimisingi, kama nilivyosema mwanzo. Kama angeandaliwa majibu yako ungeyapata na ungekuwa ushaondoka. Kutokana na hajaandaliwa, hapo ukimpa mwenyekiti wa kijiji tu ataanza kujiuliza maswali zaidi ya 100, kwa sababu nitaiongozaje, nitafanyaje, nitafanya hivi, nitafanya hivi. Kiukweli kila mtu hao hapo tayari, na mimi mwenyewe nipo tayari. Hiyo nafasi tu sina. Mimi mwenyewe nina uwezo wa kuongoza hata diwani, mkuu wa wilaya, mimi mwenyewe naweza, ila ndo kutoa na nafasi. Umeelewa bwana? Wote wako vizuri.
Mimi nataka turuke na yeye ambaye amesema yuko tayari, si ndio? Amesema yuko tayari jamani. Wote tunamkubali kwamba tunataka tumpe nafasi, si ndio? Atuambie yeye ana changamoto gani. Sisi tukubaliane, yeye atuambie ana changamoto gani, sisi kama vijana wenzake tuhakikishe tunatibu changamoto zake aingie ofisini. Wewe una changamoto gani zinazokuzuia?
Kwangu mimi changamoto ziko nyingi. Changamoto ya kwanza, sijaandaliwa kidemokrasia, cha kwanza iko. Afu changamoto ya pili, kwa mimi hapa nikisimama sehemu yoyote kuzungumza nitaonekana mimi kijana sitoshi kwa mbele ya wazee. Nikasimama mimi bwana, nataka nigombee wenyekiti wa kijiji. Umeelewa? Hapo kina mzee Nongwa, kina nani wote watakuja juu, bwana hatoshi, na tukimpa yule bwana tutapotea. Kwa sababu gani? Bado kijana yule akili zake hazijatimia. Wakati mimi na familia yangu na nina watoto, anakuambia mimi akili zangu hazijatimia. Kwa hiyo changamoto ndio iko pale pale kwamba wazee kukuachia wewe madaraka, aidha uwe mtoto wao au mtoto wa kiongozi mkubwa ndo atakuachia wewe madaraka, lakini so from nowhere tuachiwe madaraka. Changamoto kubwa hiyo siwezi kupata kwa sababu uaminifu wa wazee.
Tuko na mzee Mpeta hapa. Ni mzee anawakilisha wazee, lakini pia yuko katika nafasi fulani fulani za uongozi. Mzee, kijana wetu anataka kugombea. Wewe unasemaje, nafasi anayo hana?
Huyu kijana nafasi anayo, isipokuwa alivyojiweka yeye mwenyewe. Vijana wetu wametutoka katika utamaduni wetu, wametutoka katika hali zetu, kiasi hata wenyewe kwa wenyewe hatuaminiani. Hapa ilipotoka maiki kwa kijana wangu, tumtazame tu na suruali yake anaziba. Umemwona suruali yake anaziba. Sasa hivi kweli huyu tunamsimamisha kwa kiongozi, hao vijana atakaoongoza watakuwaje? Mwingine kasuka na heleni. Hivi sasa kwa mfano kama yule anasuka na heleni hivi, utamaduni huo unakuwa utamaduni wa namna gani? Hata wenzake wengine hawawezi wakamkubali. Unaona, utafikia kamatwa na mbwa huyu bwana. Utafikiri labda alikamatwa na mbwa huko alikotoka, kumbe ndo mapigo anakwambia. Sio kama ya zamani, hii nzima hii mpya kanunua juzi juzi.
Sawa, mzee anasema nafasi ipo, vijana hawajajiweka kama bidhaa, si ndio? Vijana hawajawa kama bidhaa ya kisiasa, ndio maana wanashindwa kuamini. Hiyo ndio hoja ya mzee. Nadhani tumemwelewa mzee wetu. Vijana tuko tayari kubadilika na kuhakikisha sisi tunakuwa sehemu muhimu ya maendeleo, sehemu muhimu ya demokrasia. Tuko tayari kubadilika na kuwa bidhaa ambayo tutatosha kuaminiwa.
Tuko tayari ila tukiandaliwa sisi tutakuwa tayari, lakini kwa hivi hivi tu mtu tunakuwa busy na maisha yetu kwa saizi itakuwa bado kidogo. Maana sisi ninachoangalia saizi ni maisha tu kwanza, au kunitania mambo ya siasa sijui naona kama watu wananipotezea mimi muda tu. Unaona eh? Kwa hiyo tukiandaliwa tokea chini kama watoto wadogo wadogo wa saizi wa darasa la 3 la 4 wakiwa wanaingiza kwenye siasa inakuwa kidogo afadhali, mpaka kija kukubwa wanajua siasa ni kitu gani. Lakini saizi mimi nishakuwa hivi naona kama wananipotezea muda tu.
Mabwana, tumejadili sana, tumediscuss sana, mzee wetu ametusaidia sana. Mimi nataka tuingie makubaliano ya pamoja kama vijana wa kijiwe utani, vijana wa kijiwe hiki cha Kigamboni. Kwa pamoja mbele ya mzee wetu mzee Mpeta, tukubaliane katika uchaguzi wa mwaka huu na uchaguzi wa mwakani, sisi kama vijana tutashiriki mwanzo mwisho, mwanzo mwenga, ado ado, sako kwa bako, hatutaacha kitu. Tunakubaliana kwa sauti moja, vijana kwa pamoja tukubaliane.
Pamoja na kwamba vijana wazee wanatutenga, safari hii tunasema wazee tunaenda kuwashinda. Hatukubali hata kama wanatutoa kwenye mchezo, sisi tutaenda. Tunakubaliana? Tunyanyue mkono mmoja juu kusema kwamba tunakubaliana. Kila ambaye anasupport hili nyanyua mkono wako juu. Tunakubaliana. Sawa sawa sawa. Kama tunakubaliana, naomba tufunge kipindi chetu kwa challenge rahisi. Zawadi zetu kutoka Takataka Dampo Group niko nazo hapa kwenye begi. Tutauliza maswali kadhaa na atakayeweza kujibu swali atajishindia zawadi hizi. Tuko na zawadi ya soda hapa. Zawadi ya soda kama ambavyo tunaona, hizo ni soda. Ukisiuliza tu, mimi nitauliza maswali, nataka mtu ambaye atajibu. Ukijibu swali utachukua soda. Swali letu namba 1, uchaguzi mwaka huu unafanyika tarehe ngapi? Nimpatie, sawa.
Uchaguzi wa mwaka huu, uchaguzi mdogo utafanyika tarehe 17 mwezi wa 11.
Amesema tarehe 17 mwezi wa 11. Nakuja na kwako tarehe ngapi?
Tarehe 27 mwezi wa 10.
Tarehe 27 mwezi wa 10, 17 mwezi wa 10.
Tarehe 27. Kujiandikisha tutaanza tarehe 11 mwezi huu na kampeni zitaanza, na tarehe 27 tutafanya uchaguzi mwezi wa 11.
Mzee anasema tarehe 27 mwezi wa 11 tutaanza kujiandikisha tarehe 11 mwezi huu. Nami naungana na mzee, tarehe 27 mwezi wa 11 itakuwa ni siku ya uchaguzi. Tarehe 1 mpaka 7 itakuwa ni siku ya kampeni. Tarehe 20 mpaka hapo mbele kulingana na utaratibu utakavyotangazwa ni siku maalum za kuchukua fomu. Tarehe 11 mpaka 20 ni siku ya kujiandikisha. Ifikapo tarehe 11, vaa laba yako, pendeza na bodaboda yako kabla hujaja kijiwe utani, ingia kajiandikishe katika kijiwe cha karibu yako ili uwe sehemu ya huu mchakato. Mzee ameshinda soda.
Ukinipeleka katikati
Mzee anataka ya katikati. Haya, sawa sawa sawa. Swali linalofuata. Katika uchaguzi wa mwaka huu, mzee tayari ameshashinda soda. Soda tunataka tuwape watu wengine. Katika uchaguzi wa mwaka huu, ni nafasi gani zinagombewa? Mswaki huu hapa huu.
Udiwani pamoja na wenyekiti wa serikali za mitaa.
Amesema mwaka huu kuna diwani na wenye viti wa serikali za mitaa. Huyo hapa mwingine.
Mwenyekiti wa kijiji na wenyekiti wa vitongoji.
Amesema mwenyekiti wa kijiji na wenye viti wa vitongoji. Jamani, swali lilo hapo mezani. Mwaka huu, katika uchaguzi wa mwaka huu, ni nafasi zipi za uongozi zinagombewa? Nitakurudisha.
Nafasi zinazogombewa ni wenyekiti wa kijiji, wenyekiti wa kitongoji na balozi wa nyumba kumi.
Wenye viti wa kijiji, wenye viti wa vitongoji, balozi. Mkuu, naomba nikurudishie.
Madiwani, wenyekiti wa serikali za mitaa, rais na mbunge.
Sawa, mzee wetu anataka atupatie majibu.
Nafasi zinazogombewa mwenyekiti wa mtaa, wenyekiti wa kijiji pamoja na madiwani. Halafu kuna nafasi kwa ajili ya wanawake wajumbe watano ambao wataingia katika serikali ya kijiji. Halafu kuna wajumbe mchanganyiko watano ambao wataingia katika serikali ya kijiji.
Mzee amejibu vizuri, lakini kuna sehemu mzee amekichanganya ambacho sio. Mimi naitaka hiyo mmoja ambaye atasema kuna kitu mzee kakitaja, hiyo nafasi hatugombei mwaka huu. Nani anasema?
Nafasi ya udiwani.
Jamaa anasema nafasi ya udiwani. Yuko sahihi. Nafasi ya udiwani itagombewa mwakani 2025, tutagombea nafasi ya udiwani. Diwani, rais na mbunge. Lakini mzee wetu alikuwa sahihi sana kusema tutakuwa na nafasi tatu: nafasi ya wajumbe wale wajumbe 10, nafasi ya mwenyekiti wa kitongoji, nafasi ya mwenyekiti wa kijiji. Bado tumebaki na soda moja, si ndio? Naomba nirudie. Uchaguzi utaofanyika mwaka huu utarudiwa tena baada ya miaka mingapi? Uchaguzi utaofanyika mwaka huu wa 2024 utarudiwa tena baada ya miaka mingapi?
Utarudiwa tena baada ya miaka 5.
Una uhakika?
Au 4. Mitano.
Ni miaka 5 kweli, una uhakika?
Mitano.
Haya, yeye anasema 5 jamani. Nani mwingine anasema hapana, si 5?
Ya, mimi naona mitano hiyo hiyo. Baada ya miaka 5 uchaguzi unafuatia tena.
Huyo anasema hivyo na yeye. Mzee unasemaje?
Baada ya miaka 4.
Baada ya miaka 4. Mzee wangu anacheka, anajaribu kumgusa bega kijana, anamkumbusha ni miaka 2. Jamani, ni miaka mingapi?
Miaka 3.
Anasema 3. Jamani, amesema 4, 5, 5. Ni miaka 5 jamani. Sasa lakini kwa kuwa wametokea wawili wa miaka 5, mimi nataka nitoe challenge ya ziada. Akijibu mmoja kati yao itakuwa ameshinda, akijibu mwingine tutampa huyo soda. Mara ya mwisho, uchaguzi wa mwisho kufanyika Tanzania ulifanyika mwaka gani?
Uchaguzi mkuu, uchaguzi mdogo.
Uchaguzi wa mwisho kufanyika Tanzania ulifanyika mwaka gani? Nataka nitangulize watu wangu wale walioshinda kwenye ile challenge ya wawili, afu wakikosa nitakuja kwa wengine.
Ilifanyika 2020.
Anasema 2020. Haya, huyo ni yeye. Unasema 2000 na ngapi?
Hapo nimepoteza kumbukumbu kidogo.
Amepoteza kumbukumbu. Unasema 2000 na ngapi?
Mimi nasema 2020.
2020, 2020. Rais wa mwisho kuchaguliwa Tanzania alikuwa anaitwa nani?
Rais wa mwisho kuchaguliwa Tanzania alikuwa Samia Suluhu Hassan.
Huyo ni yeye, huyo ni yeye, ni yeye. Soda ipo jamani, soda ipo, sio uongo.
Rais wa mwisho kuchaguliwa katika nchi hii alikuwa John Pombe Magufuli.
Rais wa mwisho kuchaguliwa katika nchi hii ni John Pombe Magufuli. Tunakubaliana naye. Ni hizi ni chemsha bongo ambazo zinatuonesha ni kweli kwamba vijana hatuna taarifa, vijana hatupati wala hatufuatilii ukweli. Naomba tumalize kwa kumpatia huyu bwana soda, lakini nimependa kitu kimoja, mna kautaratibu kenu cha kushare hapa, mtajulizana na ule bwana kule amepambana sana na eko yake na hisi inamsumbua. Tumalize kwa pamoja. Tuangalie kamera. Brother njoo hapa. Jamani naomba tusogee hapa, tumalize kwa pamoja tuje tufunge kipindi chetu. Tuangalie kamera. Tuangalie kamera mkuu. Sawa, tusogee huku. Tusogee, tusogee. Jamani tusogee, tusogee hapa tunamaliza tu kipindi. Sawa. Tusogee, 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 tusogee pamoja. Sawa. Tukae hapa kwa pamoja. Njoo huku mkuu, tukae kwa pamoja tuangalie kamera. Tujipange mstari mmoja. Tunanyanyua mkono mmoja, sawa? Tunanyanyua mkono mmoja kwa pamoja tunasema 2024 vijana tutabaki nyuma. Sawa? Tunaangalia kule kwa pamoja tunasema 2024 vijana hatutabaki nyuma. Mimi nitasema 2024, nyinyi mnaitikia vijana hatutabaki nyuma. 2024,
Vijana hatutobaki nyuma.
2024.
Vijana hatutobaki nyuma.
Bwana, mimi ni Abdu Amlani, balozi wako wa mtaa. Leo niko Kijiwe Utani kwa Mpeta Kigamboni na Tinga.